That training and registration.
Sasa serikali imetakiwa kuendesha kampeni za kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kutoa chanjo ya saratani ya uzazi kwa kina mama dhidi ya ugonjwa HPV. Kulingana na wataalamu wa afya ya uzazi, Kenya inafaa kuiga mfano wa mataifa ya kigeni kama Australia katika elimu ya umma kuhusu namna ya kukabiliana na maradhi haya sugu kupitia chanjo ya mapema. Aidha, chanjo hii ya uzazi imehakikishiwa kuwa salama na wananchi wanatakiwa kuondoa dhana kwamba chanjo hii inaweza kusababisha utasa. Mada hii ilijadiliwa katika kongamano la wataalamu wa afya ya uzazi iliyolenga kujadili njia bora za kukabiliana na saratani ya uzazi humo nchini.
From two some conversations in the ministry of switching it back to only age 10. Conversations in the ministry. It's important to note that this is in line with the WHO global strategy for elimination of cervical cancer. And as Kenya, we are not doing very well. The target is that by 2030, we should have eliminated cervical cancer across the world. The only country that is currently in line to doing so is Australia, closely followed by the Netherlands, which is not quite ready to meet the 2030 target, but is probably the second closest. How did they achieve this? Vaccination. We have had a lot of challenges trying to have conversations about this because there's been a lot of misinformation that has led to a lot of vaccine hesitancy. As the SEBA project, we engaged our members, and in every county, what we have learned is that there is no one size fits all for advocating for the uptake of the HPV vaccine. We need to go to community level. We need to understand what their challenges and limitations are. And we've also been able to identify who are their strongest influencers to be able to support the HPV vaccine uptake.
Sasa wakazi wa kijiji